Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Nilitaka kunyimwa mke mie kwa sababu ya hii Simba na Yanga. Dabi naweza kusema ambayo nitakaa sisahau ni dabi ambayo tulicheza Mwanza.
Ilikuwaje?
Ile kuna mchezaji mmoja siwezi kuipenda kuizungumzia sana kwa sababu nishaizungumzia huko nyuma. Alitoka akaenda akanipiga hiki kiwiko hiki. Nikawa nimechanika hapa. Sasa baada ya kuchanika, baada ya muda nikawa nimepoteza fahamu yani. Kwa hiyo nilipoteza fahamu kama masaa 12. Niliumia kama kwenye saa 11 ya jioni, nikaja kuzinduka siku ya pili kama kwenye saa 3 asubuhi. Kwa hiyo ile derby siwezi kuisahau kwa sababu hata yule alionipiga baadaye akawa ana wasiwasi kama mimi nishapoteza maisha.
Habari mtazamaji wa Mwananchi Digital. Jina langu ni Victoria Melkiadi. Karibu sana kwenye kipindi chako cha Zakale, na leo niko na mchezaji wa zamani ambaye anafahamika kwa jina la Dua bin Said, na tutakuwepo naye hapa, atatueleza mengi zaidi. Lakini kwa ufupi tu nikwambie, Dua bin Said bwana ni mchezaji wa zamani wa timu kubwa au klabu kubwa hapa Tanzania ya Simba, na tutaweza kufahamu mengi sana kwa sababu historia yake tu inatueleza kwamba yeye alitokea Zanzibar na imekuwaje kuwaje mpaka amechezea Simba, imekuwaje kuwaje mpaka akawa maarufu sana kuwafunga watani wa jadi. Wewe ungana na sisi hapa ili uweze kuyafahamu mengi kuhusiana na Dua bin Said. Nyuma ya kamera yuko mtumbadi sana sana sana, Khatib. Karibu. Habari?
Nzuri, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Mambo yanaendaje?
Mambo si mabaya.
Mbona uzeeki?
Nitazeeka vipi na mimi najimaintain mwenyewe kwa kujipa huduma mimi mwenyewe. Unakula vizuri, unapumzika. Kuna vitu ambavyo si lazima katika maisha kuvifanya. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hicho alichonijalia, kwa sababu sinywi pombe, sivuti sigara na bado nafanya mazoezi. Kwa hiyo kuzeeka nahisi inaweza ikachukua muda.
Au tutazeeka wote?
Inawezekana tutazeeka wote, tena na nyinyi wanawake mnazeeka kabla yetu sie. Mimi naweza ukaniacha hapa hapa nikaja kukata siku, wewe unatembelea mkongojo.
Wewe bado unacheza.
Mimi bado ninadai yani.
Na sawa, vijana ambao wanafuatilia mpira kwa sasa wanaweza wakawa wanasikia tu kuna Dua bin Said, Dua bin Said, lakini hawafahamu hasa hasa historia yako, lakini AKA yako pia.
Namshukuru Mungu maana mimi katika kucheza soka mpaka namaliza sikuwahi kupata jina la AKA. Sana sana ni kwa walionipa ni hilo bin Said, kwa sababu naitwa Dua Saidi Abdallah. Kwa hiyo Swedi Mwinyi wakati anatangaza ndo akatumia hilo bin Said, kwa sababu unajua watu wa Unguja sana huwa wanapenda kutumia neno bin. Kwa hiyo hiyo labda ndo naweza kusema AKA.
Okay. Historia yako mpaka kufika Simba ilikuwaje?
Historia yangu mimi bwana, mpira kwanza nilianza wakati niko mdogo. Mimi nimeanza kusoma skuli ya msingi hapa hapa Dar es Salaam, shule ya Mgulani pale opposite na uwanja wa Taifa. Baada ya kuhitimu darasa 7 niliondoka nikawa nimeenda Unguja. Kwa hiyo Unguja kule nilianza form 1 mpaka form 4. Hiyo ndo elimu yangu kubwa ambayo nilipata. Kwa hiyo wakati napata elimu hiyo tayari nilikuwa ni mchezaji ambaye nimeweza kuiwakilisha nchi katika national team ya timu ya taifa ambayo tulikuwa tukienda kucheza Gabon. Wakati huo niko form 1 mimi nachaguliwa national team, na ukitizama kwenye timu mimi ndo nilikuwa mdogo peke yangu. Kwa hiyo hiyo ndo historia yangu kubwa ya mpira nilipoanza, na kipindi hicho niko Unguja nilikuwa nachezea klabu ambayo inaitwa Small Simba, na skuli ambayo nilikuwa nikisoma ilikuwa ni skuli ya Haile Selassie.
Sasa Simba tulifikaje? Kwa sababu kwenye historia yako unasema ulitokea Zanzibar. Huko Simba tumefikaje?
Simba mimi nilifika baada ya kuwa kiongozi mmoja wakati huo ndo alikuwa mfadhili wa Simba, alikuwa anaitwa Azim Dewji. Azim Dewji aliniona katika mashindano ya kombe la washindi ambalo sasa hivi Yanga wanashiriki ambalo tunaita CAF. Kwa hiyo baada ya kuniona yule bwana, mimi nilikuja Dar es Salaam hapa kama kimatembezi. Kwa bahati tukakutana. Katika kukutana ndo akanieleza, bwana Dua, mimi nakuhitaji uje timu yangu ya Simba. Lakini haikuwa rahisi tu mimi kuja Simba kwa njia hiyo.
Kwa sababu kule katika timu ya Small Simba kulikuwa na kocha ambaye ndo mwenye timu, yani naweza kusema alikuwa anaitwa Abdulgani Msoma. Kwa hiyo yule ndo alikuwa kama mwenye timu, na kipindi Simba wananitaka tayari mimi nilikuwa niko katika nini list yao ya watu ambao wanataka kusajiliwa. Kwa hiyo ikawa kidogo ina ugumu, ikaleta ugumu kuja Simba, lakini katika ugumu huo kocha aliweza kusaidia hilo jambo na likaweza kufanyika, kwa sababu kuna baadhi ya viongozi, mmoja akiwepo alikuwa ni waziri anaitwa Ali Juma Shamun. Ni baadhi ya viongozi ambao walikuwa Small Simba walikataa kitendo cha mimi kutoka Small Simba kuja Simba kwa kuwa muda wa usajili ulikuwa ushaisha. Kwa hiyo wakaona bana hawezi kunitoa nije nichezee Simba. Kukawa sasa na malumbano kati ya kocha na viongozi. Kwa kuwa kocha ndo alikuwa anahudumia timu, akawaambia wale wazee, kama mnataka Dua abaki, basi mmoja ampe kiwanja, mwingine amtafutie matofali, mwingine ampe bati, sisi tuko tayari abaki. Ikawa ni kitu kigumu kwa wale wazee, kwa hiyo ikabidi wakashindwa, ndio mimi ikawa sababu ya kuja kujiunga na Simba.
Okay. Sawa. Unasifika kwa kuwafunga sana watani wa jadi. Dabi za enzi zako zilikuwa balaa sana. Hem, tuambie hapo, wakati unacheza dabi ulikuwa una hasira gani hasa hasa?
Kuna vitu viwili vitatu ambavyo vilinisababishia kwenye derby. Nilikuwa na yani, na kwanza kikubwa kwanza nilikuwa nikiingia kwenye derby namuomba Mwenyezi Mungu nicheze salama, nitoke salama, kwa sababu hizi timu kubwa bwana uzisikie hivyo hivyo zina mambo mengi. Ukiachilia mambo ya mpira wana mambo mengine ya ziada ambayo wenyewe wanayajua. Kwa hiyo unapoingia uwanjani, kwanza kikubwa kwanza unamweka Mungu mbele. Basi nikawa namuomba Mungu na Mungu kweli akawa amenishikia, kwa sababu kabla hata hii pia sikuja Simba, kuna marehemu mmoja anaitwa Abbas Gulamali ambaye ni kiongozi wa Yanga. Alinitaka mimi nije Yanga. Na kipindi ananifuata tulikuwa tumeenda kucheza mechi ya timu ya taifa, tulikuwa tunacheza na Ghana Mwanza. Kwa hiyo mimi tumeweka kempu hapa Dar, akawa amekuja paka kambini tukaongea naye, lakini mimi sikuweza kumpa mashirikiano makubwa kwa sababu nilikuwa nimeweka akili yangu katika mechi ya timu ya taifa. Kwa hiyo nikamwambia baada ya game tunaweza tukaongea. Na kweli tulivyomaliza game na Ghana, mechi hiyo ilitoka 2-2. Marehemu Abasi akaja kambini, tukakaa tukaongea, lakini katika yale maongezi akawa kama amepata tetesi ya mimi kuwa nataka kusafiri kwenda Uarabuni. Kwa hiyo ikamuia vigumu kukubali ule usemi wa kuwa mimi siendi. Akasema basi kama utakuwa uendi inawezekana ikawa vizuri. Wakati yeye anasema hivyo, watu wa Simba na wenyewe wakaja. Kwa hiyo mimi nikaona bane, hapa choice ya yule mtu wa kwanza ambaye anakuthamini. Kwa hiyo mimi nikaingia zangu Simba. Kwa hiyo ikawa sababu vile vile ya kuwaonyesha kama walikosa lulu kwa wakati ule. Kwa hiyo ndio maana nikawa najitahidi sana kuwafunga wale watu. Hilo moja. La pili vile vile nilitaka kunyimwa mke mie kwa sababu ya hii Simba na Yanga. Baba mkwe wangu yeye ni Yanga mkubwa. Kwa hiyo hata nilipotaka kwenda kuchumbia nilikuwa naambiwa kila siku bana wacheza mpira wauni tu, wacheza mpira wauni, lakini mimi nikaambia sivyo hivyo mnavyotufikiria. Kama ni uhuni mtu ni yeye mwenyewe kwenye damu. Kwa hiyo naye ilikuwa nikiifunga Yanga ilikuwa nampigia simu kama kufanya naye utani. Na isitoshe vile vile babangu mzazi naye alikuwa ni mpenzi mkubwa wa Yanga. Kwa hiyo hao wote nilikuwa nikiwafunga nilikuwa najisikia raha sana. Sana.
Mtu hadisie kidogo, dabi za enzi hizo mambo yalikuwaje? Yaani mkisikia dabi?
Dabi za enzi hizo bwana ilikuwa yani ni hatari, mimi naweza kusema. Labda kwa sasa hivi mimi naweza kusema imepungua. Unajua dabi ya zamani kwanza inaweza kuwa jirani yako yeye Yanga, wewe ukawa Simba. Kwa hiyo mtu anapika paka chakula, ananunua makreti ya soda, anasubiri endapo timu ikifungwa basi anakupongeza kwa kukupa vitu kama hivi. Kwa hiyo zamani bana ilikuwa tofauti. Unamkuta mtu katandika makochi yake vitambaa vyote kama ni vya Yanga au mwingine vitambaa vyote vya Simba. Yani unaona kabisa leo kweli kuna mechi ya derby inachezwa ukiingia kwenye nyumba ya mtu. Yani ilikuwa vitu kidogo vya kusherehesha vilikuwa vingi sana.
Okay. Sawa. Na wakati mnajiandaa na mazoezi labda. Sasa mazoezi ya timu zingine na mazoezi ya dabi yalikuwaje wakati mnafanya?
Mazoezi ya derby bwana huwa yanabadilika. Unajua hizi mechi huwa zina msisimko wake. Na hata kuna kipindi tulikuwa tunacheza mechi na Yanga, tumeweka kempu pale chuo cha Ardhi pale. Ilifikia hatua makocha wetu walichanganyikiwa mpaka viongozi. Walikwenda wakapata fununu mtaani kwa bwana, baadhi ya wachezaji 11 ambao tena wachezaji wenyewe wote wako katika first 11 wanaanza kama tumepewa pesa. Na unajua mpira mchezo wa makosa. Kwa hiyo ile sisi kama imetugusa hivi. Unajua siku zote kuna mtu anacheza beki, kuna mwingine goalkeeper, mwingine anacheza mbele. Kwa hiyo mchezaji wa mbele anaweza labda akakosa goli, goalkeeper labda akafungwa goli ambalo mistake. Kwa hiyo ile ikawa kama imetushtua. Tukaambia jamani, kama mnaona basi tumechukua pesa, timu tumesajili tuko watu 30. Kama vipi wekeni timu nyingine icheze. Lakini bahati Mwenyezi Mungu akatushikia, tukacheza game, tukawafunga moja na moja mwenyewe nilifunga mimi mwenyewe. Mechi kesha tukawaambia viongozi, msisikia kuambiwa vitu kama hivi vipo. Yaani unajua mechi ya Simba na Yanga kuna propaganda nyingi sana ambayo mtu anaweza akaitunga, akija kukuhadisia wewe ukauona ni ukweli, kitu ambacho ni uongo yani.
Derby gani ambayo hautakaa uisahau kwenye maisha yako?
Derby naweza kusema ambayo nitakaa sisahau ni derby ambayo tulicheza Mwanza.
Ilikuwaje?
Ile kuna mchezaji mmoja siwezi kuipenda kuizungumzia sana kwa sababu nishaizungumzia huko nyuma. Alitoka akaenda akanipiga hiki kiwiko hiki. Nikawa nimechanika hapa. Sasa baada ya kuchanika, baada ya muda nikawa nimepoteza fahamu yani. Kwa hiyo nilipoteza fahamu kama masaa 12. Niliumia kama kwenye saa 11 ya jioni, nikaja kuzinduka siku ya pili kama kwenye saa 3 asubuhi. Kwa hiyo ile derby siwezi kuisahau kwa sababu hata yule alionipiga baadaye akawa ana wasiwasi kama mimi nishapoteza maisha.
Hizo zote zilikuwa mbinu tu za kukuini.
Hizo zilikuwa mbinu tayari, ndio ilikuwa ile bwana huyu asifunge asifunge. Sasa hiyo walikuja na idea hiyo ya kusema bwana, yani ikiwezekana asicheze, lakini haikuwa uungwana kwa sababu hakuniumiza katika movement, labda tunagombea mpira. Ilikuwa mpira unacheza sehemu nyingine, mimi nimezubaa tu hivi naangalia move. Kwa hiyo akatoka kwa nyuma akanipiga kipepsi.
Jina lake nani?
Anajijua hata hivi nikiongea mwenyewe anajielewa, kwa sababu kila siku namtaja na sasa hivi tunaongea naye tu vizuri. Naona inakuwa sio vizuri kuendelea kumtaja kila siku, lakini kwa kitu kama hichi nilikuwa nawashauri tu vijana ambao wanacheza sasa hivi waangalie afya za wenzao. Si vizuri kwa kitu kama kile kukileta mchezoni, na hasa sasa hivi kuna mambo ya fair play. Unaweza ukamkosti mwenzako ukampotezea maisha au ukamtoa meno. Wawe waungwana uwanjani, kwa sababu mpira baada ya dakika 90 mnashikana mikono mnakuwa marafiki.
Okay. Sawa. Turudi sasa huku, ukiachana na hiyo derby ya kwanza ambayo mmekwisha kuifanya, maisha ya soka ambayo wewe ulikuwa unayafanya hapa Tanzania, mlikuwa mnacheza pia Taifa Stars, si ndio?
Ndio.
Wakati mnajiandaa kwenda kucheza Taifa Stars, hali ilikuwaje?
Hali ya zamani tofauti na sasa hivi. Zamani wakati unajiandaa unaenda kucheza national team, ilikuwa kwanza hakuna kama ya mambo ambayo wanapata vijana sasa hivi. Unataka kusafiri unaambiwa njoo na ndugu yako airport. Yaani airport ndio unaweza ukapewa pesa ya kumpa ndugu yako apeleke nyumbani kama ni ya matumizi, labda umeachia familia yako au labda kuna mtu labda anakaa katika chumba chako umwambie alinde. Kwa hiyo vitu kama hivyo kwa kipindi cha nyuma ndio vilikuwa tumekutana navyo. Na hata katika masuala ya mavazi mpaka, yani kwa kifupi zamani kidogo ilikuwa mambo sio mazuri sana ukilinganisha na sasa hivi.
Okay. Sawa. Mpaka sasa hivi umefanikiwa kucheza derby ngapi? Yaani wakati huu umecheza derby ngapi kwa ujumla?
Kwa ujumla siwezi kuzihesabu, lakini zinazidi hata derby 10 zaidi zinaweza kufika.
Okay. Sawa, derby ya mwisho ulicheza mwaka gani?
Derby ya mwisho nakumbuka nilicheza kama sikosei 98, 98 au 97 hivi.
Okay, sawa. Mechi gani ambayo hutaisahau ukiachana sasa na hiyo ambayo ulipigwa?
Labda kwa upande wa Simba au national team kwa sababu mechi nimecheza na timu nyingine kama vile Mtibwa.
Kote. Huko kwa Mtibwa tunakuja.
Kwa mechi ambayo sitaweza kuisahau ambayo ya Simba tulicheza mechi na Arab Contract ambayo tuliichezea Misri. Unajua watu wa Misri bwana tofauti na sisi huku kwetu. Wale watu wana ushirikiano afu wanasaidiwa kama na chama cha mpira cha pale. Kwa hiyo tulifanyiwa vitendo ambavyo Havikustahiki kuwa vya kimichezo. Yeah. Lakini kwa kuwa tayari tuliondoka na kujua bana kuna vitu kama hivyo vilikuwa vikutupa tabu sana. Kwa hiyo hiyo mechi sitoisahau.
Okay. Na una kumbukumbu gani ambayo ilikuwa ya furaha sana kwenye mchezo wako?
Kumbukumbu ya furaha ilikuwa ni mechi ambayo alikuja faza yangu kuniambia, bwana Dua, mechi moja ya derby ya Simba na Yanga, kuwa bwana klabu ya Yanga kule washasoma kisomo chao na amechukuliwa paka mzima mzima, kaandikwa jina la Dua. Kwa hiyo kaenda kazikwa. Baada ya kuzikwa, unajua mi babangu pamoja na kwa Yanga alikuwa pia anajulikana hadi klabu. Kwa hiyo zile habari zikawa zimemfikia, akaona labda mwanangu leo anaweza kwenda kufa. Kwa hiyo unajua tena akaja paka kwenye kempu yetu akaniita pembeni akaniambia vitu kama hivyo, akaniambia na mimi nakuomba leo usicheze. Lakini mimi pamoja na kuwa maneno ya mzazi yakataliwi, lakini yale mimi sikuweza kuyakubali kwa kuwa wanapenda sana kumweka Mungu mbele. Mimi nilicheza ile mechi. Nilicheza na tukawafunga tena na goli moja hilo hilo, alikuweza kurudi. Kwa hiyo pia hiyo game sitaweza kuisahau.
Okay. Sawa. Kwenye mpira wa miguu kuna uchawi kwa imani yako na wakati huo?
Kwenye mpira wa miguu wanasema, lakini uchawi mimi kwangu mimi siamini.
Ila upo.
Sasa kuwepo mpaka niuone. Sijawahi kuona. Kwa sababu gani? Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, wakati nipo Unguja tunachezea Small Simba, yule kocha wetu alitujenga imani yani ambayo ya kutokuamini uchawi. Na kweli ile imani imenikaa mpaka nimecheza mpira mpaka nimemaliza na mpaka leo. Akaniambia tu bana, kama kweli uchawi upo mpirani, mimi nitachukua mpira nitaushika hivi. Kama wewe una uwezo ule mpira kuufanya uende juu, mimi nikiuachia uende juu, basi nitaamini uchawi upo. Lakini mpira ukienda chini, hamna uchawi kwenye mpira. Ila ni imani tu ambayo mtu ikikujenga inafikia hatua mpaka watu wengine wanashindwa kucheza.